Karibu sana mdau wa soka, kama ndio mara ya kwanza leo unatembelea kwenye YouTube channel yetu, basi jua unapitwa na habari nyingi za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri ulimwenguni kote. Na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote ya kimichezo kila muda kila wakati ambapo tunakuletea kupitia YouTube channel yetu. Na hii inadili na ligi zote ambazo zinaendelea ulimwenguni, highlight na magoli mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea. Mimi nitakuwa nakuletea kupitia YouTube channel yetu kwa maelezo ambayo nakupatia. Leo kuna mchezo wa Genk dhidi ya Sporting. Mchezo huo mpaka sasa hivi ukija ukiangalia Genk wako mbele kwa mabao 2-1, magoli ambayo yamefungwa na Paulo Onuachu dakika kadhaa ambazo zimepita huko nyuma. Na ukiangalia mfumo wa Genk ni 4-2-3-1, na ukija ukiangalia kikosi cha Sporting chenye kina mfumo wa 3-4-2-1 ambacho leo kinapambana na Genk kwenye ligi ya Jupiter Pro League ya Belgium ambayo inaendelea huko Ubelgiji. Na ukija ukiangalia msimamo wa ligi kuu ya hii Jupiter Pro League, Genk wako nafasi ya kwanza, wamecheza michezo 16 wakiwa na alama 43, na hawa Sporting wako nafasi ya 11 wakiwa wamecheza michezo 16 wakiwa na alama 19. Ndivyo ambavyo msimamo ulivyo wa Pro Jupiter League. Lakini ukija ukiangalia magoli ambayo amefunga Onuachu ni dakika ya 9 kwa mkwaju wa penalty na dakika 35 ndiyo pekee mchezaji ambaye ameweza kuwapatia Genk magoli hayo mawili kwenye dakika hizi ambazo zimeshachezeka mchezo huu. Ukija ukiangalia shot on target kwa Genk ni 4-0 kwa Sporting, shot off target ni 1 kwa Genk, 0 kwa Sporting. Umiliki wa mpira ni 50-50, kona ni 2 kwa Genk, 3 kwa Sporting, offside ni 1 kwa Genk, 0 hawajaotea, na hawa faulo ni 5 kwa hawa Sporting na Genk wanazo 2. Kwa hiyo ndio mchezo ambao uliopo leo wa Jupiter Pro League ya ligi kuu ya huko Ubelgiji. Maoni yako ni yapi juu ya michuano hii ambayo inaendelea huko? Pia tu nikukumbushe ili usipitwe na taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea ulimwenguni kote. Wewe cha kufanya ni kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari hizo za kimichezo kila muda kila wakati, ambapo sisi tunakuwa tunakuletea highlight za magoli mbalimbali. Nitakuwa nakuelezea kama hivi amefunga nani, na msimamo wa ligi jinsi ulivyo na michuano ambayo inakuwa inaendelea. Hii ni Mwamba 5 na kukaribisha ili tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho wa taarifa mbalimbali za kimichezo.